Msanii Babalevo ameamua kufunguka ya moyoni, ameamua kutoa povu zito kwa msanii Zuchu wa WCB. Unafahamu sasa hivi kumekuwa kuna trending ya wasanii kuitafuta trending kwenye mtandao wa YouTube, kuifikisha ngoma yako ama wimbo wako namba moja pale trending kwa ngoma ambazo zinatafutwa sana YouTube ya Tanzania. Siku 5 zilizopita Babalevo ameachia wimbo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, wimbo ambao unaitwa Amen. Of course yuko namba moja kwenye trending kwa sasa na alimtoa Alikiba pamoja na Tommy Flavour pale. Sasa Zuchu pia amefumua ngoma ama ameachia ngoma yake siku ya leo, umenielewa vizuri, ambayo inaitwa Chapati, au sio bana? So Babalevo amefunguka na kuandika kila ambacho ameamua kuandika kupitia Insta story yake, lakini pia amelaumu kwamba Zuchu yeye ana roho mbaya, amekuwa na tabia kumharibia upepo. Ameandika kwa kusema Zuchu amekuwa na hii tabia ya kuniharibia upepo wangu, yani nikitoa wimbo ananipandikizia wimbo, nilitoa Shusha akanipandikizia sukari, nimetoa Amen amenipandikizia chapati. Binti ana roho mbaya sana. Hicho ndo kitu ambacho Babalevo amekiandika kupitia Insta story yake, lakini pia ameendelea kukutoa hizo tambo kwamba sasa hivi yeye ndo mtu ambaye anatamba pale YouTube, na ameposti pia kwenye Instagram yake na kuandika bado nipo namba moja kwenye trendi, kama inakukera nenda mahakamani. Ameni inatafuta milioni 1 views kupitia mtandao wa YouTube, au sio bana? So hicho ndicho ambacho amekiandika Babalevo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amelalamika kitendo cha Zuchu kuachia ngoma baada ya kuona Babalevo ameachia ngoma, na ametoa mifano hapo kwamba aliachia Shusha, Zuchu akaachia sukari, na sasa hivi ameachia Ameni, Zuchu ameachia chapati, au sio? Kwenye Instagram huyu anasema mimi natamani ufanye yako peke yako halafu ukae namba uno, kumaanisha namba moja. Mwingine anasema umeamua kumrushia dongo Zuchu, sasa Zuu anakosa gani Babalevo, au sio? Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Huyu ameweka emoji za kucheka sana. Okay, hicho ndio kitu ambacho kimezungumzwa na Babalevo kwamba Zuchu ana roho mbaya kutokana na kumpandishia ngoma, kwamba akifumua na yeye anafumua. Mtazamo wako ni upi? Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT ANT.